69 Media exclusive update.
Yes, ni matumaini yangu umzima wa afya kokote pale ulipo unapotazama 69 Media, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumamosi ambapo ni dabi ya Kariakoo ambapo Simba na Yanga wanaenda kukutana. Sasa asubuhi ya leo ni habari kubwa ni kuhusiana na aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa anamzungumzia Haji Sunday Manara. Yeye ameamua kufunguka mambo mazito kweli kweli ambayo watu wengi wapenda burudani na wapenda michezo walikuwa hawafahamu kuhusiana na sababu gani Haji Sunday Manara kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba na hatimaye kwenda kujiunga na klabu ya Wananchi Young Africans. Lakini pia Manara ameenda mbali zaidi na kufunguka kwamba yeye katika maisha yake yote ya soka ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara hakuwahi kuwa mwanachama wala shabiki wa Simba, bali yeye alikuwa tu ni mfanyakazi wa Simba. Haji Sunday Manara ameeleza na kusema kwamba watu wengi walikuwa wanafahamu kisa cha yeye kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilikuwa ni bosi wake Mohamed Dewji Mo pamoja na aliyewahi kuwa CEO wa kipindi hicho Barbara Gonzalez. Haji Manara siku hii ya leo amekanusha na kusema kwamba yeye sababu kubwa ya kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilikuwa ni Salimu Abdallah Try Again ambaye yeye alikuwa ni mwenyekiti kwa upande wa wawekezaji ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema masuala yake ya alikuwa amemwekea mazingira magumu kwake yeye kufanya kazi ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, tofauti na ambavyo na watu wengi walikuwa wanajua kwamba Haji Sunday Manara alikuwa na ugomvi na Barbara Gonzalez, kitendo ambacho kikafanya kwamba Manara aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Simba. Manara ameenda mbali zaidi na kusema kwamba katika maisha yake yote ya soka yeye amewahi kuwa na kadi ya wanachama ya CCM na kadi ya wanachama wa Young Africans. Kule Simba hakuwahi kuwa mwanachama wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, bali yeye alikuwa anafanya kazi kama mwajiliwa wa Simba, tofauti na mashabiki wengi wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wanafahamu kwamba Haji Sunday Manara alikuwa ni mwanachama lakini pia ni shabiki wa Simba. Lakini leo hii Manara ameweza kusafisha hali ya hewa na kusema kwamba yeye ni mwanachama wa Young Africans na hajawahi kuwa mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Maneno hayo yameweza kuwaibua watu wengi na mashabiki wengi wa Simba na kuona kwamba vipi Haji Sunday Manara amekuja na kusema maneno haya. Wengine wanasema kwamba je, labda huenda Haji Sunday Manara anaweza kurejea ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kule Young Africans nafasi yake kuchukuliwa na Ali Kamwe. Manara yeye amesema katika kitu ambacho hawezi kuja kufanya ni kurejea tena ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ataendelea kuipambania klabu yake Young Africans, ataendelea kupeperusha bendera ya Young Africans ili mradi waweze kufanya vizuri kabisa katika michuano mbalimbali ambayo wamekuwa wakishiriki. Manara ameenda mbali na kusema kwamba yeye anaipenda Young Africans toka utotoni na mapenzi yake yalikuwa ya dhati zaidi tangu kipindi kile yupo Simba, alikuwa ni shabiki wa Yanga na alikuwa anaishangilia kimya kimya. Hivi sasa ameamua kuweka wazi mapenzi yake kwamba yeye ni shabiki wa Young Africans lakini pia ni mwanachama wa Young Africans. Endapo mashabiki wa Simba wanaotamani kumwona Haji Sunday Manara akirejea tena ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, basi wafute kabisa mawazo yao hayo, kwa sababu yeye hana mapenzi hata kidogo na kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, bali wataendelea kushirikiana katika matukio mbalimbali ambayo ya kijamii ambayo yanatokea. Manara yeye atakuwa yupo radhi kwenda kushirikiana na Simba katika namna moja ama namna nyingine, lakini kurejea na kufanya kazi ndani ya kikosi cha Simba yeye hatoweza kutokea. La si mara ya kwanza kwa Haji Sunday Manara kuzungumza maneno kama hayo. Kipindi yupo Simba alishawahi kusema kwamba hawezi hata siku moja kwenda Kufanya kazi ndani ya Young Africans wala kuishabikia timu hiyo ya wananchi. Lakini siku zilivyozidi kwenda tuliweza kumuona Haji Sunday Manara akaenda ndani ya Young Africans na kuendelea kufanya kazi na mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo hii ametoka na kufunguka kwamba hawezi kwenda kufanya kazi ndani ya Simba, siku zote ataendelea kupambana na Young Africans. Tusubiri na kuona, muda ndio utatoa majibu sahihi kabisa. Je, Manara ataendelea kufanya kazi ndani ya kikosi hicho cha Young Africans kama ambavyo yeye mwenyewe anavyosema, ama je anaweza kupindua gia angani na kurejea tena ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kazi yake ilionekana aliweza kufanya kazi bora kabisa ndani ya kikosi cha Simba. Zile hamasa zake zilikuwa zinawashawishi sana mashabiki wa Simba na kuamini kwamba walikuwa na afisa habari bora kweli kweli ambaye alikuwa anaipambania na kutoa zile kauli mbiu zile za do or die, kwa Mkapa hatoki mtu, ni miongoni mwa kauli mbiu ambazo alikuwa anazitoa Haji Sunday Manara endapo Simba walipokuwa wakikutana katika michuano ile ya kimataifa, lakini pia kuelekea katika zile hatua za michezo ya nyumbani. Hapa namaanisha katika dabi ya Kariakoo, Manara alikuwa anatoa kauli mbiu ambazo zilikuwa zinawahamasisha mashabiki, lakini pia zilikuwa zinawahamasisha wachezaji katika dakika zile zote 90 ambapo wanaposhuka na kutafuta matokeo. Manara ameweza kufunguka mazito. Je, uongozi wa Yanga unaweza kumpatia kazi gani Haji Sunday Manara? Tusubirie na kuona, kwa sababu injinia yeye aliweza kuzungumza kwamba katika kitengo kile cha habari Ally Kamwe ndiyo bosi wao na Ally Kamwe ndiyo bosi wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Young Africans. Haji Sunday Manara yeye huenda wakamtafutia kazi nyingine ya kufanya. Tusubirie na kuona, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Tunaweza kusema hii yote kuelekea katika dabi ya Kariakoo, joto linazidi kupanda na watu wanaichagiza dabi iweze kuwa yenye mvuto wa aina yake, kwa sababu katika pande zote mbili kila mmoja hivi sasa amekuwa akitamba na amekuwa akitembea kifua mbele. Haji Sunday Manara asubuhi ya leo yeye ameweza kuzungumza maneno mengi kabisa kuelekea katika hiyo dabi. Baadhi ya watu wanaweza kusema hizi ni siasa za nje ya uwanja kuelekea katika mchezo huo wa dabi, anataka kuwatoa watu mchezoni. Hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania ambao wamekuwa wakisikiliza, lakini wengine wanasema sisi tutahakikisha tunaenda kupata matokeo ndani ya dakika zote 90. Mashabiki ambao nao wanaendelea kutamba kweli kweli na kusema kwamba Manara tumemzoea akizungumza hivyo, ipo siku tutaweza tukamuona akirejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubirie na kuona, lakini hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Haji Sunday Manara asubuhi ya leo kuhusiana na alipokuwa anafanya kazi Simba na hivi sasa anapoendelea kufanya kazi ndani ya kikosi hicho cha Young Africans ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mabingwa hawa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Manara yeye anasema anaiona Young Africans ikiendelea kufanya vizuri zaidi, na katika kombe la shirikisho anaiona siku moja Young Africans ikija na ubingwa wa Afrika hapa nchini kwetu Tanzania. Tusubiri na kuona, je, maneno ya Manara yanaweza kutimia? Muda ndio utaongea zaidi. Mimi ni Mwanaisha Rukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Endelea kubaki nasi ndani ya 69 Media kwa habari kemkem za kimichezo na za kiburudani.
69 Media exclusive update.